Mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy TV Network ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na leo tena tupo katika hitimisho la lesoni yetu ya robo ya nne, lesoni ya mwisho kabisa katika huu mwaka 2024. Na tupo katika somo la 13 ambalo lina kichwa kinachosema hitimisho, kumjua Yesu na neno lake. Na kabla hatujaendelea kabisa, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa kutupatia wasaa huu. Muda huu tunapopitia na kujifunza maneno yako ambao unahitaji tujifunze katika juma hili. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Naam, fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Yohana 5 fungu la 39. Nalo limeandikwa, mwayachunguza maandiko kwa maana mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Katika juma hili tunaangalia hitimisho na tunaangalia kiujumla kabisa kwamba Injili ya Yohana, kitabu hiki cha Yohana kinamaanisha nini hasa. Na hapa kuna summary ambayo imejumuisha mambo yote katika kitabu kizima cha Yohana na kuwekwa katika mada kadhaa za kiujumla. Na hizo ni kama urejesho wa Petro, lakini pia mbinu sahihi. Na haya mawili yanalenga katika kufafanua juu ya Injili ya Yohana. Lakini kuna masuala mengine matatu ambayo haya yanaeleza juu ya hitimisho na kwamba lengo kubwa la kitabu hiki ni kumjua Yesu na neno lake. Na hapa unakutana na mada ambayo inasema nuru na giza, lakini mada nyingine ambayo inasema jinsi ya kutafsiri neno, lakini mada nyingine kabisa ambayo inaeleza kwamba ya kupasa ukae ndani ya Yesu. Na tukianza kwa ufupisho kabisa, yatupasa tuelewe jambo la kwanza kabisa ambalo ni urejesho wa Petro. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 21 fungu la 15, neno la Mungu limeandikwa, basi walipokwisha kula kiamsha kinywa, Yesu akamwambia Simoni Petro, Simoni mwana wa Yona, je, wanipenda mimi zaidi ya hawa? Akamwambia, ndiyo Bwana, unajua kwamba ninakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Tunamwona huyu Petro baada ya kuwa mwanafunzi wa Yesu na kufanya mambo kadha wa kadha pamoja na Yesu, lakini tunamkuta tena amerudi kuvua samaki. Ni kwa nini? Wengi tumekuwa na tabia hiyo. Pale ambapo Mungu anatutoa katika shida, katika majaribu, katika changamoto, tunapoenda katika sehemu nyingine ambayo ni salama zaidi, mara nyingi tunaona kwamba maslahi yetu tunashindwa kuyapata. Labda kama ulikuwa umezoea kula rushwa, unaona kama maslahi hayo hauyapati. Labda kama ulizoea kutumia pesa ambazo sio za halali, basi unaona kama utakuwa maskini. Kwa hiyo baadaye unaamua kurudi katika yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya hapo awali. Na ndivyo ambavyo Petro anafanya. Lakini tunachoambiwa hapa ni kwamba Petro tunamuona anarudi kuvua samaki. Huenda ni kwa sababu yale mategemeo yake aliyokuwa ameyaweka hayaoni. Lakini Mungu, Yesu Kristo anamrudisha, anamrejesha tena katika zizi na kumwambia, lisha kondoo wangu. Lakini jambo lingine tunaona juu ya mbinu sahihi. Mbinu sahihi, ukisoma katika kitabu cha Yohana 21 fungu la 21 imeandikwa, Petro alipomwona alimuuliza, Bwana, vipi juu yake? Hapa tunamwona Petro anajaribu kumuuliza Yesu juu ya hali ya Yohana. Lakini jambo kubwa ambalo tunaambiwa hapa ni kwamba Petro anajaribu kujua hali ya Yohana, kama wataweza kutembea pamoja na Yesu. Lakini mbinu sahihi ni kumfata Yesu wewe ulivyo.
Kimsingi, unapoenda kwa Yesu hautakiwi kuona marafiki zako wanakuonaje, au marafiki zako wanamuonaje Yesu, au marafiki zako au ndugu zako wanaonaje. Ya kupasa wewe mwenyewe vile ulivyo umfuate Yesu mwenyewe na usiwaangalie watu wengine. Yesu anatuhitaji tuwe watumishi wake, lakini sio wote ambao watakubali kufanya kazi ya Yesu. Kwa hiyo hautakiwi kuangalia wengine wanasemaje, wengine wako tayari au vipi. Kuwa tayari mwenyewe kunatosha kabisa kukufanya ufanye kazi ya Mungu kwa umahiri kabisa. Lakini ukiangalia mada nyingine ya pili ambayo inaeleza juu ya kwamba hitimisho ni kumjua Yesu na kushika neno lake. Hapa tutaona jambo la kwanza kabisa ambalo ni nuru na giza. Siku zote na katika Biblia nzima kumekuwa na makundi mawili ambapo kuna nuru lakini pia kuna giza. Na giza siku zote imekuwa ikimwakilisha shetani, wakati nuru ikimwakilisha Mungu, ikiwakilisha usalama. Lakini nuru pia inamwakilisha Mungu, wakati giza inamwakilisha shetani. Na kwa sababu ya dhambi kulitokea na haya makundi mawili, na tukaweka kama giza na tukaweka kama nuru. Na jambo zuri ni kwamba Yesu anasema ukiwa na nuru ndani yako, nuru yako haitajificha, hakika itaonekana. Na kama una mpango wa kuificha nuru yako, hautakiwi kufanya hivyo, kwa sababu siku zote kitu kinachowaka hakiwezi kukaa chini. Lakini giza siku zote litakaa chini, litajificha, litakaa sehemu ambazo hazieleweki kabisa. Kwa hiyo nuru yako ni vizuri iangaze. Nuru yako iangaze. Na unapokuwa katika nuru, hakika hautajikwaa njiani. Utaenda salama na utafika salama. Lakini ukiwa na kona kona, ukiwa unapenda kupita katika giza, hakika hautaweza kufika sehemu yoyote. Mada nyingine ni jinsi ya kutafsiri neno. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 12 fungu la 49 anasema, kwa maana sikusema kwa uwezo wangu mwenyewe, bali Baba aliyenipeleka aliniamuru niseme yote niliyoyasema. Yesu alipokuwa anaeleza watu juu ya kile alichokuwa anakielewa au kile alichokuwa anahitaji kuwafundisha, alinukuu maneno yake kutoka katika Biblia. Hakutoa maneno yake tu katika yeye tu mwenyewe, lakini hakutoa maneno yake katika mahali tu popote kwa kutafuta katika vitabu ambavyo sio vizuri, vitabu sio vya Mungu. La hasha, alijikita katika neno la Mungu. Na ndio maana tunaambiwa kwamba ukisoma katika fungu letu kuu anasema, mwayachunguza maandiko kwa maana mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanishuhudiayo. Kwa hiyo yale maandiko ambayo yako katika Biblia, hatuna haja ya kwenda kutafuta sehemu zingine, vitabu vingine na tukaisahau Biblia. Ndiyo tunaweza tukatumia vitabu vingine kama nyongeza tu, lakini hatutakiwi kutumia vitabu ambavyo vinapingana na Biblia, vinapingana na uhalisia wa Biblia, kwa sababu tunaambiwa maandiko ndiyo yanayomshuhudia Yesu, na yeye mwenyewe analieleza hili. Kwa hiyo unapotafsiri neno la Mungu, hakikisha Biblia inatafsiri fungu linatafsiri fungu lenzake. Na Biblia ni kitabu kizuri ambacho ndani yake kuna kamusi. Yaani fungu moja halipingani na lingine. Yote yanashabihiana. Lakini wengi wanadhani kwamba kuna mafungu yanakinzana. La hasha, Biblia haikinzani. Na jambo zuri ni kwamba Biblia ni kamusi inayotafsiri mafungu yote. Mada ya mwisho kabisa ina kichwa kinachosema kaa ndani ya Yesu. Na hapa mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Yesu anaeleza hivyo. Mkikaa ndani yangu nami ndani yenu, mtazaa matunda mengi. Pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Hiyo ni Yohana 15 fungu la 5. Wengi huwa tunadhani kwamba tukimwacha Yesu, tumweke pembeni, basi tutafika salama. Tunaacha kumtafuta kwa njia ya maombi, tunaacha kumtafuta kwa njia ya sala. Tunaona kabisa sisi tumejitosheleza. Hatupaswi kufanya hivyo. Tunaambiwa ukikaa ndani ya Yesu, yeye akakaa ndani yako, hakika utazaa sana, utakuwa na mvuto, utafanya mambo makubwa, hata dunia itashangaa. Na jambo zuri ni kwamba Injili ya Yohana inaonyesha mifano mingi ya watu ambao walivutiwa na Yesu, na Yesu alipoingia kwao hawakukubali kumwacha. Kuna Mariam Magdalena, lakini pia kuna akina Zakayo. Wote hao walipokutana na Yesu kwa kweli hawakutamani kumwacha Yesu. Kuna Mathayo ambaye alikuwa anakusanya pesa nyingi sana, lakini alikubali kuacha yote aliyokuwa nayo akamfuata Yesu. Lakini pia kuna nukuu hapa ambayo natamani niisome. Inapatikana katika kitabu cha The Gospel Workers ukurasa wa 162. Imeandikwa, nuru angavu inaangaza juu ya njia yetu leo na inaongoza kwa kuongezeka kwa imani katika Yesu. Lazima tupokee kila miale ya nuru na tutembee ndani yake ili isiwe hatia yetu katika hukumu. Majukumu na wajibu wetu unakuwa muhimu zaidi tunapopata maoni tofauti zaidi na ya kweli. Lakini pia nuru hudhihirisha na kukemea makosa yaliyofichwa gizani. Na kadiri nuru inavyokujwa, maisha na tabia ya mwanadamu lazima yabadilike sambamba ili kupatana nayo. Kadiri nuru inavyoongezeka, wanadamu lazima wafanyiwe matengenezo, wainuliwe na kusafishwa nayo. Hakika unapoishika nuru, unapoing'ang'ania nuru, hakika itakubadilisha. Na katika historia wale wote walioendelea kuishikilia nuru ili wabadilisha hawakubaki kama walivyokuwa awali. Amua leo nuru ikubadilishe. Ubarikiwe. Na tunapofunga kabisa, hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kipindi hiki. Asante kwa kutupatia wasaa huu ambao tumejifunza neno lako. Tusaidie tuishi kwalo. Katika jina lako Yesu Kristo. Amina.